Kwa kitabu cha Biblia, 2 Samuel chapter 3 from verse 1 to 3. Now there was a long war between the house of Saul and the house of David. Naomba nirudie tena. Now there was a long war between the house of Saul and the house of David. But David grew stronger and stronger, and the house of Saul grew weaker and weaker. Verse 3, verse 2. Sons were born to David. Sons were born to David in Hebron. His firstborn was Amnon by Ahinoam the Jezreelite. His second, Chileab by Abigail, the widow of Nabal, and Carmelite. The third, Absalom, the son of Maacah, the daughter of Talmai, king of Geshur. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee kwa Kiswahili.
Anasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kusitawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Naye Daudi akazaliwa wana huko Hebroni. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Amnoni wa Ahinoamu wa Yezreeli, na wa pili wake Danieli wa Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli, na watatu Absalomu mwana wa Maaka binti Talmai mfalme wa Geshuri.
Hebu rudia verse 1.
Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
Haya, vita siku nyingi. Nataka ushike hiyo. Vita siku nyingi. Vita siku nyingi. Sijui ni hali gani ambao unapitia wakati huu. Lakini kuna kitu moja nataka kukuambia. Kuna nyakati ambao tunaona vita ambavyo vinachukua siku nyingi. A long war. Ni vita haziishi. Kuna vita ambavyo haviishi maishani mwetu. Kuna vita ambavyo vinaweza anza, ukifikiria vitaisha, vinakataa kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vingi ambavyo tunapigana navyo havianzi na kuisha. Kwa sisi wa Kristo, kwa sisi ambao tunaamini Mwenyezi Mungu, kuna hali ya maisha ambayo itabidi tupambane na kupambana na kupambana, maana hiyo hali haitaisha hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hali tutapitia, kuna hali Mwenyezi Mungu anafanyaga watu wake waweze kupitia hali ambayo inakaa ni vita, na hiyo hali unaikuta kwamba inaendelea kukusukuma, inaendelea kukufinyilia kwa muda usio mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. So hali wapendwa, kuna hali tunapitiaga ambazo tunashindwa itaisha lini. Na Wakristo ni vizuri tujue ya kwamba vita vyetu si vya muda mfupi. Why? Because anointing attracts war. Na hiyo kama unaandika ni vizuri uandike ya kwamba wakati una kuanointiwa ni upako. Wakati tunapokea upako wa mafuta, kuna vita ambavyo vinaingia maishani mwetu, na hivi vita ni vya muda mrefu. Ni vita ambavyo havitaisha sasa hivi, ni vita ambavyo tutaendelea kuvishuhudia. Na Mkristo ni vizuri kujipanga na kuwa tayari na kujua ya kwamba kile tunachokipitia sio chetu. Si hatupitie hiyo hali kwa sababu ati tumelegea. Hatupitie hiyo hali kwa sababu hatujajipanga. Hatupitie hiyo hali kwa sababu hatuna mipangilio mizuri. Ni vita ambavyo tunavyopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nani ninatia nguvu asubuhi ya leo, lakini nataka kukuambia ya kwamba kuna mambo ambayo tunapitiaga ambayo sio ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tunayopitia ambayo ukiassess vizuri utaona kwamba si mambo ya kimwili. Na mambo ya kimwili nasema nini? Ni mambo ambayo ina involve pengine akili. Unajua kuna mambo ambayo ina involve akili. Kuna kitu unaweza anza kwa sababu umekifikiria, umekisomea. Kuna watu ambao wanaanza area kwa sababu wameisomea. Ile masomo ulisoma pale shuleni.
Unaweza kuapply, na ndio tunaitaka technology. Technology ni application of science. Ile science uliyosoma shuleni unaiapply maishani. So hiyo unatumia nini? Mambo ya kimwili, kile ulichosoma unasema ndicho nitakacho apply, na unakuja unakiapply na eventually una come up na something. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vita vingine sio mwili, sio kile umesomea, sio utaratibu na mpango. Unagundua kwamba hata upange namna gani bado inakataa. Wapendwa, hiyo ni vita vya kiroho. Kuna vita tunapitiaga ambayo ni vya kiroho mpaka unashindwa, mbona Kamau, mbona Onyango na Juma wanafanyaga vile nafanya na wanafanikiwa, na mimi bado ninakwama. Na ukiona mambo yamefika that level, ni wakati sasa wa kuelewa this is a war. This is a spiritual warfare. I must do something. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima sasa nitafute nguvu na uwezo kutoka kwa Mungu, maana ni Mwenyezi Mungu tu ataweza kunishindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kupatia tu mfano mdogo wa Abraham. Abraham si kwamba hakuwa ameoa, na alioa wakati unaofaa, na akaoa mke ambao alikuwa anafaa. She was a very beautiful. Ukiona Biblia inasema kwamba Sarai alikuwa mrembo, alikuwa mrembo mpaka mfalme akamtamani. Alikuwa mrembo, wapendwa. So Abraham alikuwa amefanya vile watu hufanya, akaoa, akatoa mahari. Maana mahari, kutotoa mahari kunaweza leta challenges in life, especially in marriage life. Alikuwa ametoa mahari, lakini angalia wenzake wakaoa, wengine wakaoa nyuma yake, wakapata watoto. Abraham hapati. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muda, ukiona mke amefikisha miaka 80 ni muda mrefu. Mara nyingi huwa tunaoa tukiwa na miaka 20, 30. Sasa kutoka hapo mpaka 80, especially kwa mama, si mchezo, si mchezo. Lakini I think Abraham, even though hakuwa amepata revelation, kuna ile sababu ilimfanya asioe mke mwingine, maana angeoa mwingine, lakini yeye alikuwa amekwama kwa Sarai. Na hii I think ni revelation Mwenyezi Mungu amekuwa amempatia ya kwamba hii vita ni vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vinaweza chukua muda mrefu, na ni vizuri wapendwa tuelewe ya kwamba vita vya kiroho hayapati suluhisho. Wacha niseme hivyo, hayapati suluhisho kwa haraka. Kuna zile ambazo zitapata suluhisho haraka, lakini kuna zile ambazo zitachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zile zitachukua muda mrefu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna kitu anakupangia ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya nyumba ya Daudi na vita vya nyumba ya Sauli vilichukua muda mrefu sana. Ni vita ambavyo vingeisha na siku moja, ni vita ambavyo vingeisha na masaa, lakini Mwenyezi Mungu akahakikisha ya kwamba hizi vita lazima zichukue muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ile somo ambayo tulifundishwa asubuhi, maana tulisoma maandiko ya Daudi mwenyewe. Daudi akasema kwamba my God is my refuge, my God is my strength, my God is my shepherd. Mungu alikuwa anashuhudia Mungu, na tukaelezewa vizuri sana asubuhi ya kwamba Daudi alikuwa amechukiwa hata nyumbani kwao. Imagine kuchukiwa nyumbani kwenu, na si kitu kizuri kuchukiwa kwenu, unapoona kwamba watu hata hawakutambui. Do you know David, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama ana survive. Hakuna. Wakati Samueli alitumwa na Mwenyezi Mungu aende akamchague kiongozi ambaye atakuwa wa Israeli, baba yake aliambiwa assemble all his sons mbele zake Samueli, na alimsahau Daudi kabisa, alimsahau. Hao wengine wote wakapita, Mungu akakataa. Mwingine anapita, na leo asubuhi tuliambiwa kwamba Ni mafuta. In fact, nilifurahia hiyo expression. Ni mafuta ilikataa hao ndugu. Hao ndugu walikataliwa na mafuta ya Mungu. Mafuta yalikataa. Sijawahi iona hivyo. Today nimeiona hivyo. Ni mafuta iliwakataa. Anointing refused. Ndio sababu nasema kwamba kile ulichohubiri ni utangulizi wa kile ambacho tunaenda kuangalia. Mafuta inaweza kukukataa, lakini yale ambayo inakukubali, tarajia vita vya muda mrefu. Kuna vita vitakavyo. Na ndio nimewaambia anointing attracts a war, a war that will take time. Why? Tutaangalia tukiangalia Daudi, because nimeandaa mambo na Daudi. Daudi kwanza alikuwa nyumbani kwao hatambuliki. In fact, wanatheolojia wanasema kwamba hakuwa amezaliwa na baba yake, alikuwa ni mpango wa kando. Manake hata vijana wenzao walikuwa wanajeshi wakuu, walikuwa watu warefu wakubwa. Daudi kalikuwa kama mtu kadogo. So theologians argue that way. He was the last born. Na ndio sababu alikuwa anasahaulika. He was the last born. Na kwa hivyo kazi yake ilikuwa tu uchungaji. Asubuhi akiamka, chukua kondoo, enda malishoni. Hao wengine wanabaki. Hata wakati adui alipotokea, ambaye alikuwa na Mfilisti yule mkubwa kabisa alikuwa anaitwa Goliath. Wakati alitokea, vijana wote wa Jesse brothers wote walienda kupigana. Daudi akabaki na kondoo. Yesu asifiwe sana. Alikuwa na hiyo tu madharau, kutotambulika. Nina imagine hata chakula hakuwa anaachiwa. I imagine that way. Maana watu wakienda malishoni huwa anasahaulika. Mimi nishawahi kuwa mchungaji, na mara nyingi nikitoka jioni kutoka malishoni nilikuwa na kibahati tu. Yaani chakula ya sapa ilikuwa kibahati. Watu washakula. Sasa umesahaulika. Ndio sababu wachungaji wengi huwa wanajipanga na huko malishoni. Sisi tulikuwa tunajipanga, tulikuwa tunaenda na maumbwa, ndio tukipata swara, tunashika swara, tunakula maswara na huko, maana tunajua ukirudi nyumbani chances are unaweza ukute githeri ama ukute kimeisha. Na hakuna mtu ako na apology. Utakuta mtu ambaye ako na apology. In fact, mzee ako hapo akihesabu ng'ombe zikiingia. Ako hapo akihesabu kondoo zikiingia. Wewe you are not important. Who is important ni kile ambao umeleta nyumbani. Unajua, nataka uone David alikuwa na mtu wa aina gani nyumbani. Alikuwa ni mtu ambaye hatambuliki. Hatambuliki kabisa. Na hiyo hali ilikuwa hivyo kwa sababu kuna mpango Mwenyezi Mungu alikuwa amepangia huyu mtoto. Kuna mpango mkuu ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anampangia. Hata wakati aliposhika mamlaka, hata wakati alipomwagiwa mafuta, tazama, ilichukua muda mrefu sana before awe mfalme. It took a long time. Na hata alipochukua mafuta na ufalme, maana ilifanyika baada ya kuua huyu Goliath. Alipomuua Goliath, Sauli akamwambia, sasa you are my son in law, nakupatia msichana. Akapata msichana. Na baada ya kupata msichana bado issues zikaanza kuinuka. Vita vikaanza. Vita. Sauli alikuwa anamkimbiza kumkimbiza. Ilikuwa ni hali ya mguu niponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ilikuwa ngumu kwa Daudi. Nataka uone hali ngumu ya Daudi, na ni mfalme, na ni mfalme. Na yule ambayo Mwenyezi Mungu amemkataa, si alikuwa sasa amfanye aondoke na yeye akalie kiti. Wapendwa, si rahisi. Si rahisi kukalia hiyo kiti. Kiti ya ufalme si rahisi. Mafuta, upako ambao wapendwa tuko nao haukuwagi rahisi kwa shetani. Shetani anapoona umeokolewa na Bwana Yesu, shetani anapoona kule unaenda, maana sisi wote tunaenda pahali. Every one of us we are going somewhere. Kuna pahali Mwenyezi Mungu anatupeleka. Wakati shetani anaona kule tunakoenda, destiny zetu vile zinang'aa, anajaribu kutupiga, na hiyo vita vitachukua muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kingine nilikuwa nataka pia muone, muangalie. Hapa tunaongea kuhusu nyumba, hatuongei kuhusu mtu. Ni kitu nilikuwa nataka uangalie uone. The house of David and the house of Saul. Mungu anatutambua na yale ambayo tumebeba.
Unaweza uniangalie hapa ufikirie niko peke yangu, lakini Mwenyezi Mungu anapobariki mtu na kumpatia mtoto, huo mtoto anakuwaga ni community, anakuwaga ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana unaweza ukaona ni katoto kadogo kama haka tunaona hapa, ni katoto kamoja, lakini ni baraka kubwa. Kuna kitu kikubwa sana huyo mtoto amebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa pengine uangalie mtoto, wacha tutapeana mifano ya mtu kama Uhuru, sababu Uhuru Kenyatta alikuwa ametoka kwa ufalme, babake alikuwa president. Lakini angalia mtu kama our current president Ruto, mwangalie kule ametoka. Tunasikiaga he comes from a very humble family, very poor family. So wakati alikuwa anarukaruka primary, nani angefikiria huwa anaweza kuwa rais? Ni nani angekuja na hilo wazo? Hakuna, hakuna. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa kila mtu. Sisi ni nyumba, na sisi ni nyumba kubwa. Usijidharau mpendwa, wacha kujidharau. Kile unabeba ni kikubwa sana, ni wewe hukioni, sababu macho yetu haioni mbele, macho yetu it's limited, it's limited. Lakini tunabeba. Sisi ni nyumba, nyumba ya Daudi. Ni nyumba ya Daudi. Wanaposema kuhusu nyumba ya Daudi, nina imagine Daudi alikuwa peke yake akaoa, na unaona mke wake wa kwanza alipewa, kwa hivyo hata hakuwa na pesa ya kutoa mahari, lakini Sauli kampa. Unaona, eventually ukisoma hapo chini verse 3 inakuonyesha vile alipata baraka. Baraka zilikuja haraka sana. Akapata kijana hapa, akapata kijana hapa, akapata kijana. So akawa na ongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. So nyumba yake ilianza kunenepa, wakati nyumba ya Sauli nayo ikaendelea kuisha. So wakati hii nyumba inaendelea, hii inaendelea kuisha. Baraka za Mwenyezi Mungu zinakujaga polepole, wapendwa. Kuna wakati tunaona kama tumekwama, tunashindwa hata kwa nini? Kwa nini tunashindwa kuenda mbele? Kwani hata kazi nikifanya, kwa nini hii pesa haishiki? Kuna wakati pesa haishiki mikono. Na kama uko na anointing, kama unaenda mbali, utakubaliana na mimi, pesa za mtu ambaye anaenda mbali hazishiki mikono, zinakujaga kama zinaondoka. Why? Kwa sababu Mungu hataki uzione, Mungu anataka umuone yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiangalia pesa uone mingi, unaweza ukose kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu. So kuna jinsi Mwenyezi Mungu, si kwamba wewe ni careless, you are not careless. Ni mashimo Mwenyezi Mungu ana create ya kwamba unabarikiwa, unakuta I have 20,000, nimefanya kazi siku mbili, 20 imeingia, lakini mbona baada ya siku moja mbili zimeenda? What is happening? Mungu anataka uko kwenye vita mpendwa, uko kwenye vita. Anointing attracts war, and this war requires uwe soldier. Bwana Yesu asifiwe sana. A soldier of God is supposed to focus on God alone. Kiasi kwamba hata kile unachokipokea hakikisha ndio kiweze kushika mikono. Hakikisha kwanza umetolea Mungu ndio kiweze kushika mikono na uweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Mungu anataka ufocus. Nataka uwe focus na kazi yake. Hataki ufocus na mambo mengine. Kuna watu wamebarikiwa na mambo ya dunia. Kuna mtu akishika biashara hata kawe kadogo namna gani, baada ya mwaka atakuwa anakuambia nilianza hapa na sasa niko hapa. Mpaka unajiuliza, na mimi kwa nini mimi sisongi? Nilikuwa na rafiki moja ambaye alikuwa anaitwa Gathuki. Gathuki alianza na sweets. Naona kapakiti moja ka sweet. Sio kama ushawahi hapo around Jogoo Road hapo hivyo. Kuna watu wanaingia kwa basi wakiwa na sweet tropical, tropical. Anaenda akisema tropical, tropical. Alianza hivyo. Ndugu yangu, akaanza hivyo, akaendelea. Baada ya wiki moja akawa anaweza afford pakiti 4. Na zinaenda haraka, zinaenda haraka. Maana akifungua moja in 2 hours, akipanda mabasi kama matatu zimeisha. Anaenda kwa anachukua zingine. After 2 years alikuwa ameanza kujenga nyumba ya mawe nyumbani. Yaani hiyo kitu ikamuinua. Eventually kuongea na yeye akaniambia ako na duka. Na he came from a very humble beginning. In fact, alikuwa amefutwa kazi. Alikuwa anafanya kazi akafutwa. Unajua vile unafutwa kazi kimadharau, hata pesa huna. Mpaka hiyo pesa ananiambiaga ni my sister ndiye alinipatia pesa ya kununua switi za kwanza. Lakini ameenda.
Wacha kujiuliza, maana wale ambao wako na upako, wale ambao wako na anointing watakaa kwa vita kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huo muda eventually Mwenyezi Mungu atakuja atakuinua. So the other thing that lazima tuangalie na tuitazame na tukubali ni kwamba wale walio na upako wake Mwenyezi Mungu watakuwa kwenye vita kwa muda mrefu, lakini wakizama kwake Mungu, wakimtazama yeye Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu eventually ataweza kuwainua na kuwaweka to their right level. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu angefikiria Daudi atakuwa mfalme, lakini angalia, tazama, after some time, David became the king, the only king of Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mwenyezi Mungu akampenda na akasema roho wake Mwenyezi Mungu yu pamoja na yeye, maana amekuwa mwaminifu sana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuelewe ya kwamba tumebeba, maana we are a house. We are a house. We are not individuals. We are a house. Tumebeba watu wengi na tutakuwa baraka pia kwa watu wengi. Battles depend on one's destiny. Vita vinategemea hatima zetu. Vile ulivyo na hatima kubwa, ndivyo utakapopata vita, ndivyo utakavyopata pigo. Unajua mapigo yanategemea kule unaenda. Kuna watu ambao hawapatagi shida. Kitu akianza kinaendelea, hana issue mpaka anakuuliza why umekwamia wapi? Nini? Umeendaje? Na wewe hata huwezi elewa. Huwezi hata, unajua kuna vitu hapa hata wewe mwenyewe huwezi elezea. Maana hujui vilianguka namna gani. Ulijikuta tu hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. So destinies, battles inategemea na kule tunakoenda. Wale ambao wanaenda mbali sana, Mwenyezi Mungu anasababisha vita vichukue muda mrefu ili iwapatie nafasi ya kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna vita ambavyo vitachukua muda ndio ikupatie funzo. Kuwa mfalme, kwa mfano kwa Daudi, kuwa mfalme lazima angeweza kushika na kujua mfalme ni nani. Huwezi fanyika mfalme utoke tu na huko shambani uje usimame kama next year. Si next year kuna elections. Si rahisi mtu atoke tu shambani aseme John Hiram for president 2027. Hiyo nitakuahidi John Hiram utaanguka. Utaanguka. Lazima upewe vita na Mwenyezi Mungu ndio upate somo. Unaangalia vile Daudi alipelekwa kwa nyumba ya Sauli na akawekwa awe anamchunga, kwa sababu wakati ule Mfalme Sauli alikuwa anashikwa na mapepo. So akapewa kazi ya kumpigia gitaa. Hivyo ndivyo aliingia State House mara ya kwanza, ampigie gitaa ndio aweze kuingia ikulu, aweze kujua mambo ya ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima uingie upate funzo, ndio unapofika pahali Mwenyezi Mungu anakupangia uwe uko tayari kabisa, uwe umejiandaa kabisa, ndio uweze kuchukua ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. So wale ambao wanaenda mbali sana, muda wa kukua lazima ufanye mtu akae kwa muda. Na ningependa tuangalie ni kwa nini Mwenyezi Mungu anasababisha delay. Maana wakati mwingine inakuwa ni delay. Kitabu tufike kwenye ufalme, kitabu tufike kwenye hatima zetu, kuna delay na vita ambavyo vinaendelea. Ya kwanza ni kwa sababu hatuko tayari. The first thing, hatuko tayari. We are not complete. Kuna kitu ambacho hakiko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine Sara kama Isaka angekuja mapema, pengine Sarai na Abrahamu hawangeelewa kwamba huyo ni mtoto wa ahadi. So, pengine ndio sababu Mungu alifanya Sarai apate mtoto na miaka 80 ndio awe amekomaa. Una imagine vita vya kutoka 20, 30, 40, 50, 70, 80 years. Miaka mingi sana ndio akomae. Ndio wakati mtoto wa ahadi Ambaye anaitwa Isaac. Isaka akitokea ndio hiyo jamii iwe tayari na ielewe ahadi ni nini na ni nini, Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao wanapataka miujiza, wanaelewaga huu ni muujiza, kwa sababu nilikuwa kwenye hii hali na sasa hivi niko hivi. Kuna mama moja alikuwa amesoma akiwa kiwete, alisoma shule akiwa kiwete, akawa mwerevu na eventually akapata kazi, kazi kubwa, kazi kubwa akiwa tu kiwete. Siku moja ya masiku alienda kwa crusade, na hiyo crusade yule ambaye alikuwa anahubiri alipoona mama anasukuma ile wheelchair, Mungu akamwambia huyu atatembea leo, na akamuita karibu. Inatoa sauti hivi. Na haleluya, haleluya, sawa. Na huyu mama alipoitwa na ule mchungaji akaambiwa siku ya leo Mungu amesema usimame na utembee. Hakusikia vile anasema, akamwambia nimeenda hata kwa madaktari, miguu hii haina uwezo wa kutembea. Akaanza kuelezea. Najua kuna hiyo kitu ambacho imewekwa ndani yako na daktari. Daktari amekupatia mambo ya kukufanya uelewe hii miguu, mifupa. Daktari alisema ni weak, hawezi beba huu mwili. Akaambiwa ninakuamrisha uinuke na utembee. Hata sista yake ndiye alimwambia, wewe unaambiwa uende. Wakati aliinuka akaanza kwenda kama anataka kuanguka, eventually miguu ile ambayo daktari alikuwa amesema haiwezi ikamweza kumbeba na akaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza kama huu kama ungefanyika mapema, huyu dada hangeona kama ni muujiza, lakini aliona uwezo wake Mwenyezi Mungu kwa sababu ya muda. Unaona huo muda ambao umetembea, umeenda bila miguu ikiwa wiki, huo muda unakufanya ujue kwamba kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. So muda. Namba ya pili, delay inakuja kwa sababu the place where God is taking you is not ready. Nyakati zingine pahali Mwenyezi Mungu anatupeleka, hiyo pahali haiko tayari, iko bado kwenye maandalizi. Kuna pahali unapelekwa na Mwenyezi Mungu bado anaandaa hiyo sehemu. Na kwa hivyo utajikuta tu uko kwenye vita vya kiroho, unaendelea kwenye vita vya kiroho, maana pahali unaenda ni pahali ambapo bado hapako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, kwa sababu ya muda, acha nikimbie kidogo. People that God wants you to work with are not ready. Connection. Tunaongea kuhusu destiny connectors. Kuna watu tunaitaka destiny connectors. Kuna wale watu ambao watakupeleka kutoka place A mpaka place B. Those destiny connectors, they may not be ready at that particular moment. Na ndio sababu unastahili uchukue muda, Mungu atakupeleka mwishowe, lakini unajikuta kuna kadelay fulani, delay fulani, maana Mungu anataka aandae Mr. A na Mrs. B na Mr. X pale, wote wawe tayari ndio waweze kukushikilia uweze kufika mahali ambapo unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Una imagine mtu kama Uhuru Kenyatta. Nitapenda kupeana za siasa kwa sababu zote tunaelewa. President Moi wakati alitoka uongozini alisema kijana Uhuru Kenyatta ndiye ataachia uongozi, na akawa presidential candidate. Wakapambana na Mwai Kibaki. Among wale ambao walikuwa top alikuwa Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, sikumbuki hao wengine kwa sababu naona Raila Amolo Odinga alienda kwa Mwai Kibaki na akamwambia Mwai Kibaki, wewe unatosha. Eventually Mwai Kibaki akachaguliwa. Yesu asifiwe sana. So Uhuru Kenyatta hakupata uongozi. Ukiangalia vizuri, these 2 points about tumesema they apply to him, ya kwamba hakuwa tayari. Hakuwa tayari. Na ya pili, destiny connectors wake hawakuwa tayari pia. Hawakuwa wameandaliwa. Ndio sababu wakati ule hakuchaguliwa. Lakini after Mwai Kibaki akawa amekomaa. Na kwa hivyo Mungu akafungua mlango. Yesu asifiwe sana. So nyakati zingine tusiwe tunakata tamaa. Tusiwe tuna give up. Maana tunaona kama nyakati zinaendelea sana na tunaona kama Hatujapokea hiyo baraka. Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi, anaendelea kutuandaa, kwa sababu hawezi pewa cheo, hawezi pewa mamlaka, hawezi wekwa pahali kama huna watu wako wa kukushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya mwisho, God wants to deal with your enemies. Huwezi pewa mamlaka kabla kama kuna maadui. So Mungu anataka kwanza adilu na maadui ambao wamekuzunguka ndio uweze kukalia pahali anataka ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa hivi ukipewa maadui watakumaliza. So Mungu analeta delay ndio kwanza aweze kudeal na hawa maadui, maana hawa maadui ni wake, sababu sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hata hao wanaokuingilia, hata hao ambao wamefanya ukose amani, wao ni wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu lazima atoe kitu cha kuwafanya waweze kuelewa ya kwamba sasa hii ni wakati wa huyu John, ni wakati wa huyu Michael, wakati wake umefika. Kama angeweza kuwekwa wakati ule, hangeweza kufanikiwa, maana maadui wangemshambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukipeana huo mfano niliwapatia wa Uhuru, kama Uhuru angepata mamlaka wakati ule, angepata maadui wengi sana, watu wangemshambulia. Wale ambao walikuwa wanafikiria wao wako more qualified kuliko yeye walikuwa wengi sana. Si kina Saitoti walikuwa hai, si kina Raila walikuwa, hata Mwai Kibaki alikuwa area. Hawangekubali. Nisema hii kijana hii, hata wakati huo alikuwa anaitwa kijana, kijana alikuwa anaitwa kijana, lakini angalia after 10 years amekomaa. Wale wote ambao wangekuja against him wote wamekuja upande wake. So Mungu ali deal na those enemies, ali deal na wale ambao wangekuwa maadui, akadeal na wao in his own way, in his own way. Sababu kuna mambo mengine si Mungu, si binadamu, ni Mungu. Ni Mungu anafanya watu wakubali mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, sitaki pia kuongea mambo ya siasa sana kwa sababu kunasikia kuna kuwa na Subaru. Ushawahi Subaru? Kuna Subaru zinafuataka watu, lakini hebu tazama. Tazama kama nani angeamini kwamba Raila anaweza kubaliana na Ruto? Unajua kwa wakati tumeambiwa ati wameshikana, watu walisema Raila akashikana na Ruto. Najua hiyo ni kitu ambayo hakuna mtu angeamini, lakini ilibidi, kwa sababu vile alichukua usukani na vile aliona kumeanza fujo hapa na pale, ilibidi sasa waanze kutafutana, waanze kutafutana. Ni Mungu alisababisha watafutane na washikane na wakubaliane. Bwana Yesu asifiwe sana. There are situations whereby kuna maadui ambao shetani ameunda, kuna maadui ambao shetani huwa amefanya, na ukiangalia closely utaona kabisa hii ni kazi ya shetani. Kazi nyingi zinakuwa za shetani, na hizo kazi shetani purpose ni kufanya destiny zetu zikose kukamilika, ni kufanya tukose kufika pahali Mwenyezi Mungu ametupangia. Bwana Yesu asifiwe sana. So delay wakati mwingine kama ya Daudi, hiyo delay ilikuwa ya kufanya hawa maadui Mwenyezi Mungu aweze kudeal na wao, na Mwenyezi Mungu akaweza na ikaweza kuendelea na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napoenda kumalizia kwa dakika kama 10, ningependa tuangalie reasons why. Sababu niliwaambia tunaangalia David, nilichukua mfano wa Daudi. Kwa nini Daudi aliweza kufanikiwa? Why was David able to conquer? Maana hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kutusaidia kwenye kumtegemea Mungu. Tunaposema tumtegemee Mungu, tukiangalia Daudi ni nini ilimfanya aweze kufanikiwa, tutaweza kufanikiwa hata sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuangalie just a summary ya ni nini ilisababisha Daudi akaweza kufanikiwa maishani mwake kama mfalme na akaweza kufanikiwa maishani mwake. In fact, Biblia ni Daudi pekee ambayo inasema he is after God's own heart. Na hiyo ni kitu, hiyo statement is very powerful. Very powerful statement. Mungu mwenyewe akasema David, a man after my own heart. Yaani alikuwa karibu sana na Mungu. Sana na Mungu. So wacha tuangalie pointi 7 Ambazo zilimfanya awe mtu wa mafanikio. Na nitaenda haraka mpendwa, kwa sababu ya wakati. Ya kwanza, David was a worshiper. Worship attracts God. Yaani unapokuwa mtu wa kuabudu, unavuta Mungu, unakuwa na uungu. Wale ambao ni watu wa kuabudu, those people who worship God in truth, wanakuwaga na hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na wao. He was a big worshipper. Tunaona hata wakati alikuwa malishoni, kabla achaguliwe kama mfalme, alipokuwa malishoni alikuwa anaimbia Mwenyezi Mungu. Kazi yake ilikuwa tu ni kuworship. Na alikuwa mchezaji wa instrument ilikuwa inaitwa lyre. Hii instrument akiicheza na akiabudu Mwenyezi Mungu, hata kondoo walikuwa wanamsikia. Biblia inasema kwamba walikuwa wanamkaribia pahali ambapo yuko, akiendelea kucheza, kondoo zilikuwa zinamkaribia na zinakula karibu na yeye. Na hii ni maana kwamba hata wanyama wanasikia muziki. Wanyama wanasikia muziki na wana enjoy, especially muziki ya kiungu. So huo muziki alikuwa anacheza, alikuwa ana worship. Ana worship, na kuworship ni ile hali ya kuabudu na kufungua roho yako na kukubali Mwenyezi Mungu achukue usukani. Kuna watu wana worship mpaka wanajisahau. Hiyo ndio worship tunaiongea. Tunaongea wale watu ambao wakianza kuworship, wakianza kuabudu Mwenyezi Mungu, wanajisahau, wanakumbuka tu Mwenyezi Mungu, wanasimama na yeye. Na hivi ndivyo Daudi alikuwa. David alikuwa ni mtu wa kuworship. David alikuwa ni mtu wa kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, wa kumsifu. Ukiangalia kitabu cha Psalms, unaona yeye ndiye ameandika Psalms nyingi. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye aliandika kile alikuwa anaabudu. Alikuwa anamwabudu mwenye nguvu, wewe unayenilisha kwenye majani mabichi. Yaani anamwabudu, anamuworship, na Mungu anapendezwa na yeyote ambaye anatembea na yeye kwenye kumworship. Wale wana worship Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawainua. Bwana Yesu asifiwe sana. Worshiping God attracts the presence of God. It attracts the presence of God. So alikuwa wa kuabudu. Ayubu pia alikuwa mwabudu. Ukisoma dhiki tunaweza soma Job chapter 1 verse 20 and 21. Itatuonyesha what it means to be a true worshipper of God. Job chapter 1 verse 20. Job 1:20. Job ni Ayubu. Dhiki nimefika. Inasema hivi: Then Job arose, tore his robe and shaved his head and fell to the ground and worshipped. And he said, Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave me, the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Tusome na Kiswahili.
Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Sijui kama ingekuwa ni wewe, kama ungefanya vile. Wakati umepata taarifa mbaya kwamba vijana wako wote wamekufa, kwamba kondoo zako na wanyama wote wamekufa, utajiri wote wako uliokuwa nao umeisha. Wengi wana kasi, wengi wanalaani, lakini Job ni kama alipata nafasi nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kile alichokuwa amebakisha ilikuwa ni nguo. Alikuwa na nguo ya thamani kubwa, alikuwa na robe ya thamani kubwa. Alishindwa kuitoa. Badala ya kuitoa aliirarua, akararua vazi lake, akaenda mbele zake, yaani akapiga magoti, akaanguka mbele zake Mwenyezi Mungu, akamwabudu, akamwambia Mwenyezi Mungu nakushukuru, Mwenyezi Mungu asanti. Alafu the last statement, that last verse inaniweza sana. Alimwambia Mungu, unajua nini? Huku duniani nilikuja nikiwa uchi, hata Nguo sikuwa, wewe ndio ulinipatia, na hivyo hivyo najua na ninaamini hivyo hivyo ndivyo nitakavyoondoka na ndivyo nitakavyoenda, na hivyo ndivyo kunaendaga. Hata matajiri wakiaga dunia tunajua hakuna kitu wanabebaga, wanaachaga kila kitu huku duniani. So huyo Job alielewa yote ambayo anaambiwa yameisha, kile anaambiwa utajiri umeenda, hata watoto wamekufa, ni Mungu alikuwa amempatia. Kwa hivyo hana sababu ya kulaani. Yeye ni kushukuru Mungu aliyempa na bado ako pamoja naye. Akamwambia Mungu, unajua nini? Wewe ndio ulileta dunia hii nikiwa uchi, na hivyo hivyo ndivyo nitakavyoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Worship, worship ikafanya Mwenyezi Mungu aguswe. Hii iligusa Mungu sana, na ndio sababu alimlipa mara mbili. Chochote alipopoteza alipewa times 2, alipewa mara mbili. Hata watoto, kile ambayo hakupewa ni mke, maana mke hakuwa ameenda, na Mungu hapatiani mtu wake wawili. Ukiona mtu amepata wa pili, muulize ni roho gani imemuingia. So alipata hata watoto wengi na akapata mali mingi, kwa sababu aligusa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu alielewa huyu ni mtu wangu, huyu mtu ako na destiny, nimeondoa na bado ananiabudu. Najua shetani alikuwa ameenda kurandaranda, akaona Ayubu akiwa tajiri na akaambia Mungu, the reason why this man is faithful to you ni kwa sababu ya utajiri. So Mungu aliondoa utajiri. Badala ya Ayubu arudi nyuma, yeye hata ni kuzama, alizama kwa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe watu wa kuabudu na Mungu hatatuacha kamwe. Number 2, David was a fighter. Mungu anataka watu ambao ni fighter. Mungu anataka watu wa kupigana. Na sisemi upigane uue. Ni mtu ambaye ukijua hii line ndio Mungu amekupangia, fight for it. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegemee ukiwa umelala ati Mungu akuletee baraka. Kama umeomba Mungu na umeona kabisa line yako ndio hiyo, start fighting. Start fighting for it. Start claiming it. Fighting requires two things. Number one, prayers. Number two, kutoka na kukichukua. Kuomba ni kitu kimoja. By faith tunaombea. Kwa mfano, unaweza kuwa pengine line yako ni ya hotel industry na umekuwa ukiombea Mwenyezi Mungu akupatie mkahawa wa kifahari, mkahawa ambao watalii watakuwa wanakuja kukula, mkahawa ambao yani uko na hiyo picha na unaielewa. Sasa unaomba Mwenyezi Mungu, nataka kuanza na wewe, nataka Mwenyezi Mungu uniongoze niweze kufanikiwa. Baada ya maombi, usikae sasa hapo, chukua hatua ya imani. Na sasa tuiongea kuhusu hatua ya imani iliyokuwa na huyu mtoto wa pili, the second son of the rich man. He took a step of faith. Taking a step of faith inakaaga madness. Do you know what is madness? Inakaaga madness. Ni kama mtu akitoka ushago ameomba kwamba atapata kazi Nairobi na hajui mtu Nairobi, lakini amefanya kazi, amepata fare ya kutoka all the way from Mombasa, all the way from the other corner of Kenya, acha niseme Kisumu, Na amepanda basi, na ukiulizwa na mtu anasema naenda job. Wapi? Nairobi. Ah, umepata kazi kwa imani? Yes, nimepata kazi. Hiyo ndio kufight, fighting. To fight means kwa imani sasa unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani unaondoka na unaamini utapata job. Najua wengi wenu mshafanya hivyo, mkienda na huku industries kutafuta job. Unaamka asubuhi, unavaa vizuri, unakuwa smart, unatembea, unajua si kuna sio kampuni na ajiri watu, si mimi ni mtu. Unaenda kwa imani na unasimama hapo, nimekuja kuajiriwa, I'm one of them. Na unapeana na confidence. Wengine wanaanza kuambia unajua nani huko? Si mambo na kujua nani, wewe unajua Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fighting, you must fight. You must fight. Hii kanisa ndio iwekwe hapa. Unafikiria ni mpango ulikuwa? Si niliwaelezea hata wakati nilikuja kuona John. Sikuwa na kitu na sikuwa najua ni wapi, lakini nilikuwa nasikia ndani yangu kuna kanisa, kuna kanisa Kitengela. You have to fight. Sasa nilipokuja John akaniambia nitakutambulisha kwa mtu 1 2 3.
Aende akuonyeshe kiwanja, nikaonyeshwa na nikakuja kuonyesha, nikakuja na bishop na mareverend hapa, tukakuja hapa na kuiombea. Sasa kazi ilikuwa na mke wangu, pesa ziko wapi? Na mwenye kiwanja amesema alipwe mwaka mzima, pesa ziko wapi? We have to fight. Bwana Yesu asifiwe sana. Na when we fight, Mungu anaona na ana release baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. So wacha kukaa hapo, ujue kwamba kukaa ndani ya Yesu, it involves fighting. Don't just sit there. Don't just wait for God to do it. You have prayed. Ndio sasa Mungu aweze kutenda. Toka kwa imani na utapokea in Jesus mighty. Hata Wakikuyu wanasemaga Washu. Washu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anachukiwa na mumewe, alifukuzwa kwa sababu kulikuwa kuna chinjwa, akafukuzwa kwa boma, akaambiwa enda kabisa, akaondoka. Lakini badala ya kulia, Washu alienda shambani akaanza kulima. Naye Mungu kwa neema zake akatuma kunguru, kunguru ambaye anapenda nyama sana, akaja akachukua ile nyama ikiwa jikoni, kama imeiva tu, unaona ile mguu wa mbuzi kama imegeuzwa imeiva, akaja ikachukua, ikaenda ndio hiyo, ikakuta Washu pahali alikuwa amelima. Hii ni story ya Kikikuyu. Sasa ilipofika pale juu, ikasikia hii imechomeka sana, ikarelease ile nyama. Washu akilima, nyama ikamwangukia. Washu akafurahi. In fact, hata kama angekuwa nyumbani hangekula nyama kubwa hivyo. Wapendwa, let us fight. Let us fight for our destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. Fight for your destiny. Kama vile Daudi alipigana. There are three cases ya vita vya Daudi. Ya kwanza, alipokuwa malishoni, alikuwa anapigana na maadui ambao walikuwa ni simba, bears. Bears wanaitwa nani?
Dubu.
Dumu na dubu ambao
Dubu. Dubu.
dubu, the bears, wale ambao walikuwa wanakuja kuattack kondoo, alikuwa anapigana nazo. Na kama sio kama ushawaiona dubu kwa nini? Dubu ni kama mara mbili yangu ama mara tatu, ni kubwa. Na Daudi alikuwa mdogo, lakini with confidence alikuwa naamini ataweza. Simba kwanza wa kiume. Niliona simba wa kiume, simba wa kiume ni mkubwa sana. Simba wa kiume kwanza akisimama na mguu hivi ni kama mara tatu yangu. Simba wa kiume ni mkubwa sana. Alipigana na hizo simba na akafanikiwa. We have to fight. That is one. Example number two, Goliath. Na sio yeye alikuwa amepangiwa akapigana na Goliath. Na Goliath alikuwa adui mkubwa sana wa Israeli. Yeye alitumwa akapeleke chakula. Pelekea ndugu zako chakula, wako kwenye vita. Ndiye huyo ameenda kwa vita. Kuangalia akaona sasa hii ni sawa, ni mkubwa, lakini kwa nini atusi watu wa Mungu? Unajua Daudi alikuwa mtu amnaamini Mungu sana. Kwa nini anatusi watu wa Mungu? Akashikwa na ile hasira ya kiroho. Sio kama ushawahi shikwa na hasira ya kiroho. Akasema hapana, huyu mtu namaliza, huyu mtu nitamaliza. Akasema atammaliza. Ndugu zake wakamwambia, brother, brother, hebu rudi nyumbani ukaangalie kondoo. Akasema no, no, huyu namaliza. Mpaka mfalme akasikia. Akasema haya, kama anataka patieni panga, patieni nini nini. Akafungwa hizo vitu akapigane. Akasikia hapana, huu mzigo siwezi. Akazitoa zote akaweka chini. Akatumia kile kifaa ambacho alikuwa amezoea. Alikuwa amezoea kupigana na mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao maadui akiwa kule shambani alikuwa na kasiri. Kasiri kanaitwaje kwa Kiswahili? Sirini.
Kombeo.
Komeo.
Kombeo.
Kombeo. Alikuwa amezoea hiyo, ile ya kuzungusha hivi alafu kulilisi. Unalilisi hiyo kitu inaenda inagonga. Hiyo ndio alikuwa amezoea. Mpendwa, Mungu atatuwezesha tufanikiwe na ile silaha ambayo tumezoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi yangu silaha yangu ni neno la Mungu. Na kila mpendwa, neno la Mungu ndio silaha yetu. Neno ya Mungu ndio silaha yako. Simama na neno ya Mungu na utaweza kufanikiwa. Daudi alichukua silaha na akahesabu mawe 5. Na kila mawe iko na maana ambayo hatutaweza kuelezea leo. Kila mawe aliyochukua ina maana yake. So akachukua mawe 5, akaweka na akajiandaa.
Na akamwambia, nimekuja na jina la Mungu wa Israeli. Si mimi, ni Mungu wa Israeli. Hiyo pia inatufundisha kitu. Wakati tuko kwenye vita, nenda na jina la Yesu.
Amen.
Nenda na jina la Yesu na utafanikiwa.
Amen.
Usiende na mwili, maana mwili utamalizwa.
Yeah.
Bali ukienda na neno la Yesu atakupigania na utakuwa zaidi ya mshindi.
Amen.
Daudi hata hakutumia mawe mbili, ni moja tu alipoirusha. Na ujue ya kwamba hiyo sio mawe iliua huyo mtu, si mawe. Kama ingekuwa ni mawe, si angeanguka na nyuma? Si force, nikikugonga kofi hivi pau, si unafaa uanguke na nyuma? Mbona hii alipogongwa alianguka mbele? Why? It was the Spirit of God in that stone ambayo iligonga huyo Goliath na ikaua.
Amen.
Hiyo ni example ya pili ya kwamba Mungu alimtumia akaweza kupigana katika jina la Yesu. So fight, fight, fight for your right. No, wanasiasa, si wanasiasa, humanitarians wanasemaga you fight for your rights. Lakini hapa kanisani ninawashauri, wacheni tupiganie hatima zetu. Let us fight for our destiny. Na destiny ya kupigania nazo ni maombi na kuinuka kwa imani na kwenda na kupokea in Jesus' mighty name. Otherwise already it is there. Already it is there. Brabra, wakati nilikuwa nasema kwamba kuna mtu hapa ako na jina ya shule, ni wewe. Sijui kama uko nayo. Mimi naona shule kubwa sana ya Brabra. Sijui kwa nini. Mimi naona tu shule. Naona tu shule. Sasa hutatumikia wengine, hata wewe utapata ya kwako in Jesus' mighty name. Na it is true.
Amen.
It's a prophecy for our brother and it's also a prophecy for you. You are lying. You are lying. Amini Mungu.
Amen.
By faith you will conquer in Jesus' name.
Amen.
Number 3. David, niweke miwani siku hizi sioni vizuri. David was a covenant keeper. Covenant keeper. Today, being a covenant keeper ni kuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni kuwa mtu ambaye amesimama na neno lake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanakosa kufanikiwa kwa sababu wanapenda Mungu sana, lakini maisha yao ni ya dunia. Maisha yao ni ya dunia. Covenant keeping calls for being faithful to God and living according to the word of God. Kuishi kulingana na mapenzi yake Mungu. Maana Mungu hawezi kubariki uchafu. Wacha niuite uchafu. Wakati unasema wewe ni mwaminifu, uwe mwaminifu kwa Mungu kabisa 100%. Maana Mungu atabariki kilicho kisafi, kilichoandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kilicho kisafi, kichafu, atatafuta atabarikia wapi? Akose. Lazima tusimame na uaminifu. Lazima tukatae dhambi. Lazima tukatae kufanya uovu. Lazima tu train our tongue. Unaona hiyo nini? Lazima tu train our tongue ili tunene maneno ya kubariki, tunene maneno ya kuinua. Tusiwe watu wa matusi, tusiwe watu wa masengenyo, tusiwe watu wa kutakia wengine mabaya. Unajua kuna watu akianza kuongea ni kutakia wengine mabaya. Tusiwe watu wa kiburi. Kiburi kinajulikanaga sana na ulimi. Sema ati mimi unaponiona hapa, mimi niko na degree na nani amekuuliza first place? Mimi wacha kiburi. Nyenyekea. Unajua Mungu anabariki wale ambao ni wanyenyekevu. Wacha kunijiinua kama mavuli. Unajua kuna watu wanajiinua kama mavuli. Wacha kujiinua. Kile ulicho nacho, kama vile Ayubu alisema, ni baraka za Mungu. Sisi wote tuko the same. Ni baraka tu. Ni baraka za Mwenyezi Mungu. Wacha kujionyesha kwa watu. Nyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataweza kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Covenant keeping. Sijui niweze kusoma hiyo kidogo hata kama wakati hauko. Tusomee Second Samuel chapter 9. Second Samuel chapter 9 from verse 1. Tusoma tu verse 1, that verse.
Chapter 9.
Wacha nisome na Kiingereza alafu utasoma.
There was a man of Benjamin whose name was Kish, the son of Abiel, the son of Zeror. Ni hapo eh? Ah, hiyo ni second, ni first, ni second. Uko second? Hebu chukua mic tafadhali tusomee.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli? Ndio.
Ni hiyo. Hata achia tu hapo. Now David said, is there still anyone who is left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? For Jonathan's sake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jonathan alikuwa mtoto wa Sauli. Na Jonathan ndiye angechukua uongozi after nani? After Sauli. Kama Sauli angekufa, ni Jonathan angechukua. Sababu alikuwa mtoto wake wa kijana mkubwa. Lakini Jonathan akafanya urafiki mkubwa sana na Daudi. Na wakawa na ahadi, inaitwa covenant. They became covenant brothers. No, they became covenant brothers. Na wakaambiana, chochote kibaya, nikisikia chochote kibaya kinachopangwa ikulu, nitakuwa nakuja kukuambia. Unaona? Mtoto wa mfalme akapenda Daudi kuliko baba yake. So chochote kinapangwa na baba yake, anakimbiza Daudi. Na wakawa covenant brothers. Now, unfortunately, wakati punishment ya Mungu ilipokuja, laana, kwa sababu ya yale baba alikuwa amefanya, hata Jonathan akaaga. Lakini siku moja David alikaa chini, akakumbuka vile walikuwa covenant brothers na Jonathan, akatumana, ebu nendeni muangalie kama kuna kizazi cha huyo rafiki yangu ambacho kimebaki. Na hii ni ishara ya kuonyesha kwamba Daudi alikuwa mtu ambaye ana kumbukumbu ya wale waliomtendea mazuri. Je, wewe na mimi tuna kumbukumbu ya wale walitutendea mema? Tuna kumbukumbu ya wale ambao walitusaidia wakati hatungejiweza? Unajua kuna vitu tulipitia vigumu. Sababu moja ambayo inafanya tuheshimu wazazi ni kwa sababu walitulea wakati hatungejiweza. Ukiangalia mtoto kama huyu, yaani chochote anachokula, kukunywa ni mzazi. Anaoshwa, anavalishwa, anapewa. Huyo number one anastahili kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu uangalie wale ambao wamekusaidia maishani. Kuna watu ambao isipokuwa ni kwa sababu ya juhudi zao haungekuwa pahali huko. Je, ushawahi rudi nyuma na hata si lazima uwapatie, waambie tu asanti. Asanti ulinisaidia. Asanti nimefika pahali nimefika kwa sababu yako. Ushawahi rudi kwa mwalimu ama unakumbukaga tu vile alikuwa na kuchapa? Of course walimu lazima wachapane. Nilikuwa mwalimu hata mimi, wapendwa. Si rahisi kukaa na watoto 50 wakose, alafu wote ukiwaonya waache. Sio wote wanaachaga. Kuna wengine ambao wanasikiaga tu kiboko. Kuna wale wanasikia kiboko. Lakini kwa vile in fact kuna mmoja alikuja akaniambia ulinigonga kiboko na hiyo ndio ilibadilisha maisha yangu. Moja tu maishani. Nikamuuliza nilikuchapa, nilikugonga wapi? Akanielezea, nikamwambia sikumbuki. Lakini yeye anakumbuka. Nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine nilimkuta amejificha. Ni wamefukuzwa, waende wakachukua school fees. Huyo hata alikuja harambee fundraising ya hii kanisa. Ile wakati tulifanya fundraising ya hii kanisa alikuja. Ati mimi nilienda nikamkuta wamefukuzwa na wameenda. Na mimi nilikuwa class teacher wao na nimejua wamefukuzwa. Lakini niliporudi darasani nikamkuta ako pale. Nikamwambia, brother, you are there. Nikamwambia haya, kaa, kaa. Wale wamekufukuza watakuja wakufukuze tena. Mimi sita. Yaani ananiambia isipokuwa ni huo, ni vile nilifanya, hangemaliza form 4. Kwao hawakuwa na kitu. Alikuwa anasema kama ningeenda nyumbani ingekuwa ndio maisha yangu mwisho. So ananikumbuka kwa sababu nilifanya nini? Hiyo tunasema nini? Si nikukosea, nilikosea. In the real sense nilikosea. Nilifaa nimshike nimpeleke kwa principal. Si ndio afukuzwe vizuri na kupewa viboko.
Lakini yani roho tu ya uvumilivu ikaachana na yeye. Na yeye akasoma, hakufukuzwa tena. Sababu wale walifukuzwa walileta pesa, na yeye akasahaulika, akafanya KCSE, akamaliza, akapata grade zake, na sasa alikuwa ananiambia chochote unahitaji uwe unaniita. So kuna wale ambao uliwasaidia, ushawahi rudi kuambia asanti. Na sisemi tu mwalimu, maishani. Hiyo ni kwetu. Wacha tuwe watu ambao tutakuwa waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, tuwe watu wa ku keep covenant. Number 4, he defended the anointing. He defended the anointing. Aliheshimu wapakwa mafuta. Aliwaheshimu viongozi wapakwa mafuta. Aliheshimu viongozi. Wengi walikosa kuheshimu wapakwa mafuta. Sauli alikosa kumheshimu Samuel, akatoa hata dhabihu, na yeye hata hakuwa nabii, hakuwa priest. Lakini Daudi aliheshimu Nathan, the prophet Nathan. Kila kitu akifanya lazima angeenda kumuuliza, tutafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo miradi mingi tunaanza, tunaendaga peke yetu, tunasahau kuuliza Mwenyezi Mungu. Ndio mara nyingi huwa tunakosa kufanikiwa. Wacheni tuwe watu wa kutambua wale wamepakwa mafuta. Wacha tuwe watu ambao tutawasikiliza na tutaenda mbali in Jesus name. 5, he always inquired from the Lord. He always inquired. Do we inquire? Kuuliza Mungu kitu. Tunaulizaga Mungu ama tunaendaga sisi wenyewe? Na hii ni challenge. Hebu tusome 1 Samuel 30. 1 Samuel 30 verse 5. Inquiring from the Lord. 1 Samuel chapter 30 from verse number 5. Inasema kwa Kiingereza, and David's two wives, Ahinoam the Jezreelite, and Abigail, the widow of Nabal the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Then God said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, shall I pursue this troop? Shall I overtake them? Can you some na Kiswahili?
Kuanzia verse 5.
5.
Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Mstari wa 8, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote.
Hallelujah. So Daudi kabla afanye kitu chochote lazima angeita nabii wa Mungu na aulize Mungu, tutafanikiwa tukifanya hivi itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi tunaanza miradi bila kumuuliza Mungu? Ni mara ngapi tunaanza kufanya kazi bila kumuuliza Mwenyezi Mungu? Ona, Daudi hapa walikuwa wameenda kupigana vita na walifanikiwa sana, lakini Daudi alikosea kwa sababu hakuacha watu wa kulinda Watu wa familia wale waliachwa nyuma, waliachwa bila wanajeshi, wakawa wameenda na wanajeshi wote. Waliporudi wakisema tumeshinda, wengine walikuwa wanarudi wakisema tumeshinda, tumeshinda. Walipofika kwenye kambi walikuta watu wamekuwa attacked na hata watoto na wake wamechukuliwa. Sasa ikawa ni kilio kikubwa, kilio kikubwa sana kwa wanajeshi, mpaka wengine walikuwa wanasema wataua Daudi, maana amewaongoza vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Daudi alilia, alimchukiza wake zake wawili walichukuliwa na watoto. So kabla apange kufuata hiyo jeshi, lazima alipitia kwa mtu wa Mungu. He inquired of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka mafanikio maishani, let us be inquiring from the Lord. Let us always inquire. Wacha kila wakati kabla tuanze mradi, hata kama umeuandika, hata kama umesema nitanunua hii, hata kama umesema nitaanza hii, let us inquire from the Lord, ili Mungu atupatie green light. Ukianza utafanikiwa, ukifanya hivi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho ili tuweze kuomba, David was submissive. David was submissive. Daudi alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtu mnyenyekevu, hakuwa mtu wa kiburi, hakuwa mtu wa kujiinua. Yeye alikuwa anajua amefanikiwa kwa sababu ya nguvu zake Mwenyezi Mungu, na kila wakati alikuwa anajikumbusha, isipokuwa ni Mungu singekuwa mfalme, isipokuwa ni Mungu singekuwa nimefanikiwa. Alikuwa mnyenyekevu, na kwa sababu ya unyenyekevu Mwenyezi Mungu akamuinua, akamweka to another level. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunakuwa wanyenyekevu, wakati tunakataa kujiinua, unajua wale watu wanajiinua ni wale wanaangalia kile wako nacho. Ukikosa kukiangalia, uangalie Mungu ambaye alikupa. Mwenyezi Mungu atakuinua na kupeleke hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa mtu wa kuangalia mali au utajiri au uwerevu au makaratasi na usahau ya kwamba hizo zote ni Mwenyezi Mungu amekupatia, Mungu ataenda kukushusha. Lakini ukimtambua ataendelea kukuinua. Wacheni tuwe watu wa kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Wacheni tuwe watu wanyenyekevu, watu ambao hatutakuwa tunaenda mbele na viburi. Wenye viburi hawabarikiwi, wenye viburi hawaendi mbali, lakini wale wanaokuwa wanyenyekevu Mwenyezi Mungu huwainua na mkono wake wa kiume na kuwapeleka to other levels in Jesus name. Naomba tuwe watu wanyenyekevu, naomba tuwe watu wa kumtegemea Mungu, naomba tuwe watu wa kutambua wapakwa mafuta, naomba tuwe watu wa kusimama na neno lake Mwenyezi Mungu kama Daudi, na tutaweza kutembea na Mungu. Mungu ataweza kutuinua, Mungu ataweza kutupeleka to the next level in Jesus mighty name. So ningependa vile tu tulivyo tuende mbele zake.